بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na mtiririko wa daura yetu hii, na leo ni siku ya Jumatatu. Kwa mujibu wa ratiba yetu inasema kwamba baada ya asri ni kipindi cha kitabu Qaidatu fi Sabri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na kitabu hichi amekiandika Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah maarufu lada talabati al-ilmi, ni maarufu mbele ya wanafunzi wote kwa ujumla, sababu miongoni mwa adabu za kusomesha kitabu, kabla ya kusoma kitabu, basi ni lazima kumjua mtunzi wake ni yupi na yuko katika hali gani na alifanya bidii gani katika kusoma kwake mpaka kuandika vitabu, na miongoni mwa vitabu kile ambacho kiko mbele ya yule ambaye alikuwa anakisomesha kile kitabu. Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni maarufu, na kitabu chake hichi ni kitabu ambacho kinazungumzia msingi katika subra. Na wako katika baadhi ya wanachuoni wanasema kwamba maana yake kwamba fahadhi risala hiya qa'idatun fi sabr, kwamba hii risala ndiyo msingi katika subra, endapo kwamba mtu atakuwa ni mwenye kuisoma hii risala na kuizingatia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Sitoe maelezo mengi sana sababu kitabu hichi kimepangiwa siku moja tu ambayo ndio leo. Sasa kama tutakisha alhamdulillah, tujakisha pia alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Swala za Allah ziwe juu ya bwana wetu Muhammad wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na maswahaba zake, sallam na salamu vile vile ziwe juu yake. Na wanasema wanachuoni kwamba yakusanyika maneno mawili hayo, alu wa sahbihi, manake idha ijtama iftaraka wa idha iftaraka ijtama. Wa ala alihi, na juu ya jamaa zake wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, manake waliokuwa wamemwamini yeye, wale ambao walomhusu hasa kinasabu, ambao waliokuwa wamemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wanakusudiwa hapo. Kwa nini? Sababu mbele yake imekuja wasahbihi na maswahaba zake, manake sahaba zake sasa sio wale ambao walikuwa wamemhusu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kinasabu. Lakini ikija sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam, kwa hiyo idha ijtama iftaraka wa idha iftaraka ijtama.
Manake idha iftaraka ijtama, wa ala alihi, sababu imekuja peke yake ali, ina maana imekusanya jamaa zake waliomwamini na masahaba zake. Qala Sheikh al-Imam al-Alim al-Allama Sheikh al-Islam Mufti al-Anam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad Ibn Taymiyyah al-Harrani radiyallahu anhu. Natamko radiyallahu anhu hapo anakusudia ni katika dua tu, sio katika zile istilahi za wanachuoni wa hadithi kwamba ikiwa radhiyallahu anhu inakuwa inaachiliwa kwa nani? Sahaba. Na ikiwa kwamba sio sahaba basi takiwa rahimahullahu ta'ala. Lakini hapo anakusudia mimbabi dua kwamba Allah amridhie, maana Allah mmiminie radhi zake. Jaala Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu almu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia waja wake waumini bikulli manzilatin khairan minhu, amejalia kwa kila sehemu au daraja, nafasi, kheri ambayo itokayo kwake. Fahum daiman, basi wao siku zote, daiman, siku zote, fi ni'mati min rabbihim, wapo katika neema itokayo kwa Mola wao. Asabahum ma yuhibbun, yanawapata yale ambayo wanayopenda, au ma yakrahun, au yale ambayo wanachukiza. Wajaala aqdiyatahu, na akajalia zile hukumu zake, wa aqdarahu, na makadirio yake, allati ambayo yaqdhiha lahum, ambayo yeye Allah anayohukumu hayo kwa wao na kuyapitisha kwa wao, yuqaddiruha alaihim matajira, na anayokadiria kwa wao ni sehemu ambayo ya wao kufanya biashara. Yarbahuna biha alaihi, wao hupata faida kwa sehemu hizo juu yake au mbele yake. Wa turuqan yasiluna minha ilayhi, na ni njia ambazo wao wanazozipita katika njia hizo kufika kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kama thabata fi sahihi, kama ilivyothibiti katika sahihi. Na wako wanachuoni wanasema ikitajwa sahihi na kusudia Sahih Bukhari au Sahih Muslim. An imamihim, kutoka kwa imamu wao, wa matbu'ihim, na yule ambaye wanamfuata, alladhi idha du'iya yawm alqiyama kullu inasin biimamihim du'u bihi salawatullahi wa salamuhu alayhi annahu qala, kwamba patakapoitwa siku ya kiyama kila watu na yule kiongozi wao, basi na wao hao wataitwa pamoja na huyo kiongozi wao ambao wao wanamfuata, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, annahu qala, kwamba yeye amesema, ajaban li amri almu'min, ni maajabu yaliyoje kwa jambo la muumini. Inna amrahu kullahu ajabun, hakika jambo lake lote muumini ni ajab. Hii hadithi Sheikh amesema kwamba kama thabata fi sahihi, kisha afanya taaliki amesema akhrajahu Muslim, amesimulia hadithi hiyo al-Imam Muslim, lakini lafdhi ambayo ilikuwa maarufu al-mashhur, inna amrahu kullahu khair, ndio ambayo lafdhi ilikuwa katika sahihi Muslim. Inna amrahu, kwamba jambo lake lote muumini, inna amrahu kullahu ajabun, hapo amesema ajabun badala ya khairun. Kwa hakika jambo lake lote muumini ni kheri, kwa maana mambo yake yote muumini ni kheri, au mastaajabu yaliokuwa makubwa kabisa. Ma yaqdi Allahu lahu min qada'i illa kana khairan lahu, Allah hahukumu kwake yeye katika hukumu yoyote ile kumhukumia mja wake isipokuwa kwamba inakuwa ni kheri kwake yeye. In asabathu sarra'u, ikiwa muumini litampata jambo la kufurahisha, shakara, ushukuru, fakana khairan lahu, sinakuwa ni kheri kwake yeye. Wa in asabathu dharra, na ikiwa litampata jambo la madhara, sabara, usubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni kheri kwake. Kwa hiyo ikimpata kheri muumini hushukuru, inakuwa ni kheri kwake, na ikimpata shari, jambo la madhara, basi usubiri na inakuwa ni kheri kwake. Fahadha alhadithu yaumu jamia qadiyatihi liabdihi almu'min, na hadithi hii inakusanya hukumu zake zote Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake muumini. Wa annaha khairun lahu idha sabara ala makruhiha, na kwamba inakuwa ni kheri kwake yeye pale ambapo atakaposubiri katika yale ambayo yenye kuchukiza. Wa shakara limahbubiha, na inakuwa ni kheri kwake yeye pale ambapo itakapokuwa ni mwenye kushukuru katika yale yenye kupendezesha katika zile hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Bal hadha dakhilun fi musamma al-iman, bali jambo hili linaingia katika kile ambacho kinachoitwa imani. Fa innahu kama qala salaf, Hakika ni kama ambavyo alivyosema wema ambao walikuwa wametangulia, al-imanu nisfani, nisfun sabrun, imani ipo katika nusu mbili, nusu ipo katika subra, wa nisfun shukuru, na nusu ni kushukuru. Na haya lazima kusanyike kwa muumini, kwa maana lazima awe na subra, lakini vile vile lazima kwake kuwe kuna nini, kuna jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika zile neema ambazo alizokuwa amemruzuku mja wake. Wa kaulihi ta'ala, kama kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, inna fi dhalika laayatin, kwa hakika katika hayo kuna alama tosha, likulli sabarin shakur, kwa kila ambaye alikuwa mwenye kusubiri na mwenye kushukuru, kwa maana mwenye subra ya hali ya juu na yule ambaye mwenye kushukuru shukrani ya hali ya juu, kwa maana amebobea katika jambo la kushukuru, kama ambavyo kuja katika suratu Ibrahim, kadhalika katika suratu Luqman, vile vile katika suratu Sabai na katika suratu Shura. Katika suratu Ibrahim aya nambari 5, katika suratu Luqman aya nambari 31, na katika suratu Sabai aya nambari 91, na katika suratu Shura aya nambari 33. Mwingine anasema kuna haja gani sisi nambari tushazoea? Hii ni amana ya elimu. Ukiona kwamba kimeandikwa kitu katika elimu kitaje, ni katika amana ya elimu. Umefahamu? Ukiona hicho wanafunzi wakifahamu, wewe kitaje tu, kisha nenda zako mbele, sababu ni katika amana ya elimu. Naam, nasema wa idha i'tabara al-abdu kullahu, atakapojizingatia mja yeye mwenyewe wote, raahu yarji'u bijumlatihi ila sabri wa shukr, basi atajiona kwamba yeye anarejea kwa ujumla wake katika jambo la subra na katika jambo la kushukuru. Kadhalika lianna sabra thalathatu aqsam, na hayo ni kwa sababu subra zipo aina tatu, kama ambavyo ukienda katika Majmuu al-Fatawa katika juzuu ya 10 kurasa 573 na 577, kadhalika katika juzuu ya 14 kurasa 304 na vile vile 306, utakuta haya maelezo ambayo katika risala yetu hii ndio tunayasoma hivi sasa. Asema sabru ala taati, subra katika utiifu, hata yafaalaha, mpaka manake huyo mja afanye, manake ile afanye, mtu asubiri manake katika utiifu, ili manake yeye awe ni apate uwezo wa kuweza kuitekeleza kutekeleza huo utiifu. Fa inna al-abda, kwa hakika mja, la yakadu yafalu al-ma'mur bihi, hakurubii yeye kufanya al-ma'mura bihi, yale ambayo alikuwa ameamrishwa, illa ba'da sabri wa musabara, isipokuwa kwa kusubiri na kuvumilia. Kadhalika vile vile kushindana katika jambo la kusubiri, wa mujahadati liaduwihi adh-dhahir wal-batin, na vile vile kupambana na adui wake adh-dhahir wal-batin, alikuwa yuko wazi wazi na yule ambaye alikuwa yuko siri, au katika hali ya dhahiri na katika hali ya siri. Lazima kwamba mja ahakikishe kwamba yeye anamshinda adui wake, na adui ni shetani, kadhalika vile vile na nafsi. Fabihasabi hadha sabri, basi kwa kutegemea au kwa kiwango cha hii subra, yakunu adauhu lilma'murati, ndiyo inakuwa kule kutekeleza kwake yale ambayo alikuwa ameamrishwa, wa fi'luhu lilmustahabbati, na ndiyo inakuwa kutekeleza kwake yale mambo ambayo yalikuwa yamependezeshwa. Kwa hiyo ikiwa mtu ana subra katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakuwa ni mtekelezaji mzuri katika jambo la utiifu wa kujikurubisha kwa Allah na kuzitekeleza zile amri ambazo yeye alikuwa ameamrishwa. Na ikiwa kwamba huyo mja ana subra, basi yeye atakuwa ni mja ambaye mwenye kutekeleza yale ambayo yalikuwa yamependezeshwa, na atakuwa ni katika mstari wa mbele kabisa. Anau thani, aina ya pili, sabru an manhi hatta la yafaluhu, sema kwamba kusubiri katika yale ambayo alikuwa amekatazwa ili yeye asiyafanye. Fa inna nafsa, kwa hakika nafsi, wadawaiha, na vile vilinganizi vyake hiyo nafsi, watazina shaitan, na vile vile upambaji wa shaitani, wa qurana asu, na vile vile wale marafiki ambao walikuwa wabaya, taamuruhu bil maasi, vyote hivyo vinamwamrisha mja katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watujriuhu, na vile vile vinamuingiza katika ujasiri, alaihi, juu hayo madhambi, kwa maana vinamuingiza katika kuyafanya hayo madhambi kiujasiri kabisa. Fa bihasabi quwwati sabri, basi kwa nguvu ya subra, yakunu tarkuhu laha, ndio inakuwa kule kuacha kwake hayo maasi. Maana mja akawa na subra ya hali ya juu, shetani anamwamrisha aingie katika maasi, nafsi inamwamrisha aingie katika maasi, Kama ambavyo Allah anasema inna nafsa la-amaratun bisu, nafsi inamwamrisha mtu uovu, lakini yeye akasema hapana, mimi lazima nisubiri hapa, nivumilie hapa, nisiliingie jambo hili kwa sababu lenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ikiwa subra yake ni kubwa, ndivyo atakavyoweza yeye kujizuilia na maovu ambayo alikuwa yeye amekatazwa. Qala baadhi salafi, amesema baadhi ya salafi salih, a'malul birri, matendo ya wema, yafaluha albarru walfajir, matendo yaliokuwa ya kheri huyafanya yule ambaye aliokuwa albarru walfajir, mwema na muovu. Wala yaqdiru ala tarki almaasi illa siddiqun, na wala hayaachi, yani hawezi kuacha maasi isipokuwa yule ambaye aliokuwa ni mkweli, mkweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika dhahiri yake na katika siri yake. Ikawa huyu mja ni amefungamana na ukweli katika hali zake zote, basi maasi huwa anafanya nini? Anaachana nayo, na maanake hata yale maasi yamkurubie, basi yeye anajua namna ya kuweza kufanya nini, kuyakwepa na kuwa mbali nayo yale maasi. Lakini sasa mwingine inawezekana kwa pengine maasi akamkurubia yeye, akafanya nini? Akaweza kuyaingia yale maasi. Na katika hili nakumbuka mfano mmoja ambao mmoja katika wanafunzi walioenda kusoma katika vyuo vya kidunia. Sasa vile vyuo maasi yanakuwa mengi sana, watu wanafanya uzinifu wa hali ya juu, tena katika kiwango ambacho kikubwa kabisa. Sasa kuna baadhi ya wanawake wale ambao waliokuwa wanafanya maasi ya uzinifu, sema hapa chuoni watu wote sisi tushatembea nao, lakini kuna mtu mmoja hapa yuko katika hali ya udini udini, afanyaje huyu mpaka na sisi tutembee naye, yani kwa maana afanye naye uovu wa zinaa. Kwa hiyo akasema huyu bana tumwangalie katika somo ambalo performance yake ni nzuri. Kwa hiyo akamwangalia katika ile somo ambalo performance yake ni nzuri, akamgundua katika somo fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wawili wakajikusanya, wamwendea, bana, nataka uje tusolvie katika chumba nambari fulani fulani fulani, somo hili, sababu kuna baadhi ya maswali sisi yanatutatiza, kuna concept tumezikosa. Ndio mambo ya kisekula yanavyokuwa. Basi wao yule akaona, nasoma field moja, wacha niende. Ulipofika muda ule akamwambia basi hamna tatizo. Alipofika muda ule akaenda kwenda kuingia katika kile chumba akakomea. Akamwambia sisi hatuhitaji kusolviwa bali nataka kusolviwa kitu kingine. Sasa kama wewe sijui utafanyaje? Nafumba macho akishakwambia mcheni Allah sana nyinyi, sio? Ambia hili jambo ambalo mliokuwa mnalikusudia, mimi unajua huku ni mgeni, nimekuja huku aliyakuwa kwamba ni mgeni, ni jambo mimi mwenyewe nilikuwa nilitafuta muda mrefu sana, lakini sema nani ambaye nitaweza kufanya naye hili jambo? Kwa kuwa nyinyi mmejitokeza, basi mimi naomba tupange muda mwingine wa kuweza kuja kulifanya jambo, kwa sababu mimi mlivyoniambia kuja kusolve, nimekuja kwa ajili ya jambo hili ili ni solve, kisha baadaye niwahi ratiba nyingine, sababu nyinyi ni wangu. Sasa lakini kwa kuwa kwamba nyinyi kwamba jambo mnalitaka, tena akawasisitiza, mnalitaka kweli au kwamba mnaniangalia tu? Iwe ni siri baina yangu mimi na nyinyi. Umefahamu? Akamwambia sasa tungekuita mpaka humu ndani, tukakuingiza humu, tukakufanyia mbinu mpaka ukaingia. Ni jambo sasa nalitaka. Akamwambia basi tupangeni muda mwingine. Niambieni muda gani mimi njikoki nije kwa ajili ya jambo hili. Jambo gani la uzinifu? Basi wale wakaingia katika 18 zake anazokusudia. Sio anakusudia nini jamaa? Baada ya kuingia akamwambia basi fungulieni mlango mimi niondoke, kama itakuwa si solving basi wacha niwahi ratiba nyingine. Ile kitendo cha kufungula mlango tu, mguu mmoja uko nje, mguu mmoja uko ndani. Akamwambia mshike adabu zenu, iwe mwanzo iwe mwisho. Akawapakazia vibaya sana pale pale, na akawasema vibaya sana. Akamwambia nyinyi kweli hata heshima hamuna, basi hamuniangalii mimi. Huyu manake alikuwa na nini? Subra katika jambo ambalo kwa limekatazwa, na Allah akampa ilhamu ya kusolve pale pale. Sababu kuna pale pengine anahitaji qala Allahu Taala ittaqullaha, muogopeni Allah, sababu ile mazingira ishaonyesha kwamba hawa watu watawatolee aya gani, sababu hawakuja kuheshimu wewe ile mandhari ambayo ulikuwa nayo tayari, kwa sababu shakuona yule mtu wa kanzu anavaa kanzu na ni mtu wa dini, lakini waovu walivyo wanakuwinda kila siku.
Elewa kwamba unawindwa wewe na watu waovu. Kutia katika 18 zake ujue namna ya ng'atuka. Usije ukabakia mimi sitaki bana, lakini twende tu. Ujue namna ya kung'atuka. Naam. Nasema annahu thalithu as-sabru ala ma yusibuhu au ala ma yusibihi, kwa maana kusudia ala musiba. Anasema subiri juu ya yale ambayo mtu anampata katika misiba, bighairi ikhtiyarihi min almasaib, pasina yeye mwenyewe, pasina khiari yake katika ile misiba. Hiyo nauan, nayo iko aina mbili. Nau la ikhtiyara lilkhalqi fihi, kuna aina kwamba hakuna khiari kwa viumbe katika aina hiyo, kal amrad, kama vile maradhi wa ghairiha na mengineyo, min almasaib as-samawiyya, katika ile misiba ambayo inatoka juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi yashulu as-sabru fiha, jambo hili linakuwa ni wepesi kusubiri juu yake. Lianna al-abda, kwa sababu mja yashhadu fiha qada Allah, anashuhudia ile hukumu ya Allah wa qadarahu, na yale makadirio yake. Wa annahu la madkhala linnasi fiha, na kwamba hakuna njia ya kuingia watu, ya kupita watu katika hukumu hiyo. Fayasbir imma itrara wa imma ikhtiyara, basi husubiri ima kulazimika katika kusubiri au kwa khiari, huwa anasubiri. Fa in fataha Allahu ala qalbihi, basi ikiwa Allah atamfungulia juu ya kufanya nini, juu ya moyo wake, manake Allah akamfungulia ala qalbihi, katika moyo wake, baba alfikra, mlango wa fikra, fi fawaidiha, katika zile faida zake, wama fi hashwiha min an-ni'am, na katika yale ambayo katika nafsi yake, hashwi bimaana fi nafsiha, katika ile nafsi yake, katika zile faida, katika zile neema, wa altafi, na vile vile katika ile misaada. Altafi ni jamu ya al-lutfu wa huwa aunu min Allah, na yule katika misaada ambayo kutoka kwa Allah. Intakala min as-sabri alaiha ila shukri, basi ondoka mja katika jambo la kusubiri huenda katika jambo la kushukuru laha, kushukuru katika neema hizo. Waridha biha, na vile vile kuridhia katika hiyo misiba, na vile vile kufanya subra, kadhalika vile vile kushukuru katika zile neema ambazo anazo. Fanqalabat hinaidhin fi haqqihi ni'ma, basi ugeuka wakati huo katika haki yake inakuwa ni neema. Fala yazalu, basi inakuwa hayachukua, fala yazalu hajirai qalbihi wa lisanihi fiha, hapachukua ule kudumu kwake au zile dhikri zake za ulimi wake na moyo wake. Hajir, wanasema wanachuoni kwamba hajir huwa kathratu min adh-dhikri daima, ndio maana ya hajir. Hajir maana yake kwamba ni mtu kudumu siku zote katika dhikri. Na wengineo wakasema anna alhajira huwa alladhi yulazimuhu alabdu min adh-dhikri, ni katika kile kitu ambacho mja analazimiana nacho katika jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa kwamba anakikithirisha. Kwa hiyo haijaacha kuwa kule kumtaja kwake katika moyo wake na katika ulimi wake kunapatikana katika ile misiba ambayo baadaye imegeuka ikawa kwamba ni neema. Ni mtu kwamba anaona kwamba ile kujaribiwa baadaye kunageuka, najua kwamba huu ni mtihani na tayari kwamba yeye amefaulu ule mtihani, basi nafsi yake huipongeza, na ndani yake huwa anasema maneno haya, rabbi a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Mola wangu nisaidie mimi katika jambo la kutaja wewe, wa shukrika, na kushukuru wewe, wa husni ibadatika, na uzuri wa kufanya zile ibada zako, kwa maana na kufanya vizuri zile ibada zako. Hadithi akhrajahu al-Imam Ahmad wa an-Nasa'i wa ghayruhuma. Wa hadha yaqwa wa yadh'afu bihasabi quwwati mahabbati al-'abdi lillahi subhanahu wa ta'ala. Na hili linapata nguvu au linadhoofika, kwa maana jambo hili la kumtaja Allah na ikawa kwamba mtu imegeuka ile ule msiba ukawa kwamba ni neema, na akawa kwamba yeye anajielekeza kwa Allah, ukageuka ikawa kwamba kila wakati anajielekeza kwa Allah, inategemea na ile nguvu ya mapenzi ya mja ambayo alikuwa yuko nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dhaifiha, na ule udhaifu wake, kwa maana na ule unyonge wake yale mapenzi. Bal hadha yajiduhu ahaduna fi shahid, bali haya anayakuta mmoja wetu katika hadithi au katika ule ushahidi. Kama qala baadhi shuarai, kama vile ambavyo walisema baadhi shuara, yukhatibu mahbuban lahu nalahu bibadhi ma yakrahu, anamkhutubia mpenzi wake ambaye amepata kwa baadhi yale ambayo yenye kumchukiza. Asema la insaani aniltini bimasaati, ikiwa kwamba wewe umenihuzunisha mimi kwa kunipata kwa huzuni kabisa, Qad sarrani anni khatartu bibalika, lakini kwa hakika kinachonifurahisha mimi kwamba mimi nipo katika fikra zako na katika mawazo yako. Saani bimaana ahzanani. An-naw'u athani ma yahsul lahu bifi'li nnas. Hii aina ya pili sio katika ule mtiririko wa yale ambayo tunatoka nayo juu. Aina ya pili hii imetoweka katika ile aina ya tatu. Nasema kusubiri katika misiba. Nasema hii ni ile ambayo mtu anayopata kwa yale ambayo wanayofanya watu, bimalihi, katika mali yake mtu alikuwa nayo, au irdhihi, au katika heshima yake, au nafsi yake. Fahadha an-naw'u yas'ubu as-sabru alayhi jiddan, jambo hili linakuwa ni vigumu sana kulifanyia subra. Ni mtu akaja kupora mali yako au akakuvunjia heshima yako au akataka kudhuru wewe katika nafsi yako, hii inakuwa ni vigumu sana. Lianna an-nafsa tastashiru almu'dhiya laha wa hiya takrahu alghalaba, nafsi siku zote inakuwa inahisi kufanyiwa maudhi, nayo inakuwa inachukia kushindwa. Watatlubu alintiqam, kwa hiyo huwa inatafuta kulipiza kisasi ile nafsi. Wala yasbiru ala hadha an-nawi illa al-anbiya was-siddiqun, basi hawawezi kusubiri katika aina hii isipokuwa manabii au wale ambao walikuwa kweli, wale as-siddiqun. Wakana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, idha udhiya, anapoudhiwa yeye, yakulu, alikuwa akisema yarhamullahu Musa, Allah mrehemu nabiyullahi Musa, laqad udhiya bi akthar min hadha fasabar, hakika yeye ameudhiwa kwa maudhi ambayo yalikuwa mengi zaidi kuliko haya, lakini ikawa yeye ameshikamana na jambo la kusubiri na ikawa yuko pamoja na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Hadithi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa akhbara an nabiy min al-anbiya, na mtume akatolea habari kutoka kwa mtume miongoni mwa mitume, annahu darabahu qaumuhu, kwamba watu wake walimpiga. Jaala yaqul, basi akawa anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe watu wangu, kwa hakika wao si watu ambao wenye kujua. Hii hadithi ipo katika Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Waqad ruwiya annahu sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika imesimuliwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam annahu jara lahu mithla hadha, kwamba palipita mfano wa haya fi qaumihi, kwa watu wake. Fajala yaqulu, basi ikawa anasema mithla dhalika, mfano wa haya. Jamaa fi hadha thalathata umur, basi akakusanya katika jambo hili mambo matatu. Alafu anhu, kwanza akakusanya msamaha kwa samehe wao, wal istighfar lahum, na vile vile akakusanya msamaha. Alafu wal istighfar zinataka kuwa mutaradifani, lakini wako katika wanachuoni waliosema kwamba alafu inakuwa aamu min al-istighfar, fahamu, kwa maana imekusanya maana yake ni pana kuliko istighfar, kwa maana kuwasamehe kwa hali zote, kadhalika kuwatakia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wal i'tidhari anhum, na kuwapa nyudhuru wao, bi annahum la ya'lamun, kwamba wao si watu ambao wenye kujua. Sasa hivi ndivyo ambavyo mja anatakana akisi maisha ya mitume kisha yaingize katika uhai wake. Hadha nau min as-sabri, na hii ni aina katika subra, aqibatuhu an-nasru wal-huda was-surur wal-amn wal-quwwa. Aina hii ya subra mwisho wake inakuwa ni kupata nusra na hidaya, kwa maana uongofu kutoka kwa Allah, wasurur na furaha, wal-amni na amani, wal-quwwa na nguvu, fi dhati llahi, katika dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ziyadatu fi mahabbati llahi, na kuzidi katika mapenzi ya Allah kwa huyu mja. Manake mja anakuwa anapendwa, kupendwa ambako kuliko kubwa, na hili ni jambo ambalo kwa la msingi sana. Ibra ipo katika mja kupendwa na Allah. Yeye anaweza akasema kwamba mimi nampenda Allah, ili mapenzi yake akawa si ya kweli, hajakamilika, Allah akawa hataki mapenzi yale. Lakini wewe ukipata mapenzi ya Allah, basi hapo umefikia katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo ibra wewe ni kufanya bidii ukapata mapenzi ya Allah, Allah kukupenda, ndiyo ibra iko hapo. Sasa unafanyaje? Kwa kuyapita yale ambayo yeye Allah alikuwa amefanya nini, ameelekeza. Wa mahabbati nasi lahu, na mapenzi ya watu waliokuwa wema yanaongezeka kwa kweli. Ziadatul ilmi, na kuzidi kielimu. Lihadha qala Allah ta'ala, na kwa ajili hii Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Waja'alna minhum, na tukajalia miongoni mwao a'immatan, viongozi, yahduna biamrina, wakawa wanaongoza kwa amri zetu. Wakati gani? Lamma sabaru, zama waliposubiri. Wakanu biayatina yuqinun, na wakawa kwa aya zetu ni wenye kuyakinisha.
Kwa maana wao walitahiniwa kwa mitihani tofauti tofauti, wakapita hatua hizi na zile, baadaye wao ndo wakaja kuwa nini? Viongozi. Lakini wakati gani? Lamma sabaru. Kwa hiyo maana yake ukisubiri wewe, baadaye unakuja kuwa kiongozi. Maana hata katika jambo mathalan ambalo linatuhusu sote, katika ndoa mathalan, inakuja mitihani tofauti tofauti, vishawishi tofauti tofauti, lakini ukisubiri baadaye unakuja kuwa kiongozi katika ndoa. Umefahamu? Lakini mtu akiwa hajasubiri akaingia katika uzinifu, akapata mtoto wa nje ya zinaa, anakuwa mwanawe? Si mwanawe. Kadhalika vile vile yule ambaye alifanya uzinifu pia inakuwa hayuko naye, anakuwa yuko mbali na yeye. Kwa hiyo inakuwa mtihani ndani ya mtihani, lakini ukisubiri, si wewe unakuja kwa nini kiongozi. Ni mfano tu, lakini kuna mifano mingi sana katika maisha ya mwanadamu. Mtu akisubiri katika mambo na akajitahidi akataka afikie pale ambapo panapotekana sasa kukafika, si huyu baadaye anakuja kuwa nani? Anakuja kuwa kiongozi. Fasabru wal yaqin yunalu bihima al-imamu fi ddin, subra na yaqin panapatikana uimamu bihima, kwa sababu ya vitu viwili hivyo panapatikana uimamu katika dini. Fa idha ndafa ila hadha as-sabru, yani mtu atakapoongezea katika hii subra quwwatul yaqin wal iman, turqi al-abda fi darajati as-saadati bifadli llahi ta'ala, akiongezea katika jambo hilo, akaongezea katika jambo hili la subra, akaongezea yakini yake ikawa iko madhubuti, hakuna i'wijaji, kwa maana labda ikawa imeyumba yumba ile yakini yake, ikawa iko imara kwamba iko siku mimi Allah atanitatulia ili tatizo nilikuwa niko nalo, lakini imani yake vile vile ikawa inaongezeka. Huyu vitu hivi vinampandisha daraja ya kuwa yeye ni mbora na mtukufu kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah akasema dhalika fadlullah, hizo ni fadla za Allah, yutihi man yasha, Allah humpa mtakaye, wallahu dhul fadli alazim, naye Allah ndiyo ambaye mwenye fadhila ambazo ni kubwa sana. Walihadha qala Allah ta'ala, kwa ajili hii Allah akasema katika sura Fussilat, ile aya iliyotangulia juu ilikuwa sura Al-Hadid, kadhalika vile vile katika sura Juma anasema idfa billati hiya ahsan, zuia baya kwa lile ambalo lilokuwa zuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, basi tahamaki yule ambaye alikuwa baina yako wewe na baina yake kuna uadui, annahu waliyun hamim, hugeuka yule huwa kama kipenzi ambaye alikuwa wa dhati, tena alikuwa ni mkweli sana. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, wala hawakutani nayo hayo na kuwakuta mambo hayo na kuyapata hayo isipokuwa wale ambao walikuwa wamesubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wala hawayapati hayo isipokuwa wale ambao wenye hadhi ambayo ilikuwa kubwa tena ilikuwa ya hali ya juu. Wayuinu al-abdu ala hadha sabri iddatu ashya, na humsaidia mja juu ya huku kusubiri mambo mengi sana. Ahaduha, mojawapo, an yashhada anna Allah subhanahu wa ta'ala khaliqu af'ali al-ibad. Kwanza mja kushuhudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye khaliqu af'ali al-ibad, ndiyo ambaye muumbaji wa vitendo vya waja, harakatihim wa sukunatihim, zile harakati zao wanazofanya, wa sukunatihim, na zile ile mitulizo yao walikuwa nayo, wa iradatihim, na yale ambayo Allah alikuwa amewapa wao katika uwezo, wakawa wao katika wanataka wafanye jambo fulani, maana katika kule kutaka kwao au viumbe. Fama shaa Allahu kana, basi yale ambayo Allah alikuwa ameyataka ndio ambayo alikuwa, wama lam yasha lam yakun, yale ambayo Allah alikuwa hataki hayawi, hayatokezei. Kwa hiyo mja anatakana afahamu hivyo. Baadhi ya watu utakuta wanajiingiza hofu ya kuogopa viumbe kiasi ambacho kwamba mtu ikifika usiku basi yeye anakuwa hawezi kutoka kuelekea sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nini? Sasa unaweza kukutana na kiumbe cha ajabu sana. Ehe, kiumbe hicho cha ajabu kimeumbwa na nani? Sawa, kiumbe cha Allah. Na wewe ni wa nani? Ni wa Allah. Sema kwamba hicho ni kiumbe cha Allah. Wewe weka katika fikra zako namna utakapotembea na namna utakapokutana katika viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, sema kwamba hichi ni miongoni mwa viumbe vya Allah, hakitoki kuwa kwamba hichi ni kiumbe cha Allah. Chochote utakachokikutana nacho sema ni kiumbe cha Allah. Kisha tulizana katika hapo kwamba ni kiumbe cha Allah na halinipati mimi madhara yake isipokuwa Allah akiwa amefanya nini, amekadiria. Hiyo Waswahili wanakuambia Yasini kinga na mbio nazo, sio? Nasema maneno hayo ikiwa na maana kwamba ukiona kwamba kitu chenye kutisha utimue mbio, sio anza Yasin al-Qur'an al-Hakim au natirika jamaa anakuja, yani ndio anakusudia hivi. La, bali ikiwa kuna yakini kisha kwa umemwelekea Allah na ukapita zile hatua ambazo unatakana kwamba usipite, basi Allah atakuwa yuko pamoja na wewe. Labda iwe kuna pahala mja amemkosea Allah, yeye akajiona kwamba yuko karibu na Allah, kumbe akasahau yale makosa yake, yuko mbali na Allah. Sasa huyu mja inawezekana kwa pengine adui akasalitishwa juu yake kwa kule kughafilika kwake, ili azinduliwe katika yale ambayo alikuwa yuko nayo. Sisi akasema kwamba mimi nilisoma adhkari au nilifanya hichi nilifanya hichi na nikashikamana na jambo fulani, lakini mbona bado niko katika hali ile ile? Silaha ndio ile ile, silaha ndio ile ile walioitumia waja wema waliokuwa wametangulia, lakini mkono ndio ambao unazingatiwa utakaokuwa unatumia silaha hiyo. Umefahamu? Una umahiri gani wa kuweza kumtunga yule mnyama ambaye alikuwa ni mbaya mpaka akaweza kufa? Lakini silaha ndio ile ile. Naambiwa kwamba dhikri hii Mtume amefundisha kwamba mtu anaweza kufanya hichi au jambo hili, mtu akishikamana nalo kwa katika hali fulani. Lakini sasa mbona mimi nimeshikamana nalo bado naona ndo nimepata haya na haya na haya. Jirejee wewe mwenyewe na jiangalie mkono wako, kweli ulikuwa na nguvu ya kushika silaha ile au kwamba mkono ulikuwa una udhaifu? Wengine wanaweza kufahamu mkono kwa maana mkono. Haya, endeni mbele, tuchambui sana. Fala yataharaku fil alami alulwi wasufuli, kwa hiyo hapatikisiki wala hapafanyikani haraka katika ule ulimwengu aluluwi, ulimwengu wa juu. Kama kuna viumbe wako juu, basi hawezi kufanya nini? Kutikisika katika ulimwengu huo wasufuli, na vile vile katika ulimwengu wa chini ambao sisi ndio tunakuwa tuko nao. Huu ndio ulimwengu unaitwa sufuli, ambao tuko sisi binadamu, wako majini, na pia juu huko kuna majini wanaruka pia, manake kwamba wapo dhuria illa biidhnihi, hawezi akatikisika kiumbe yote akafanya harakati zake isipokuwa biidhnihi, isipokuwa idhini yake, wa mashiatihi, na kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Walibadu alatun fanzur ila alladhi sallatahum alayka, basi waliwaja ni zana, siangalia kumwangalia yule ambaye aliowasalitisha juu yako. Wala tanzur ila fi'lihim bika, wala usiangalie kuangalia vitendo vyako kwa wewe. Tastarihu min alhammi walghammi, basi wewe utastarehe kutokana na alhammi walghammi, kutokana na misononeko na mawazo. Na wako ambao katika wanachuoni walikuwa wamefarikisha baina ya alhammi walghammi walhazan, wakasema alhazan fima madha, yani yale mambo ambayo yalikuwa yamepita ndio yanaitwa alhuzn, alhazan au alhuzn, katika mambo ambayo yalikuwa yamepita ndio yanaitwa alhuzn. Alham ni katika yale ambayo yatakokuja baadaye, yani kuna jambo unajua hili likitokezea litanitia huzuni, umefahamu? Ndio inaitwa nini? Alham. Walghamu wakasema kwamba imekusanya alhamu wa alhazan, umefahamu? Naam. Athani an yashhada dhunubahu, ni mtu kuangalia madhambi yake, kushuhudia yale madhambi yake. Wa anna Allah, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala inma sallatahuma alayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewasalitisha hao juu yake kwa dhambi zake, bidhambihi, kwa dhambi zake, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yani haukupatini nyinyi msiba wote ule, basi mfahamu kwamba hiyo ni kwa sababu ya yale ambayo mliokuwa nyinyi mmechuma mikono yenu. Wayafu an kathir, na Allah anasamehe mengi sana. Yani Allah huwapa mitihani waja wake warejesha katika usawa. Yani mja anapojaribiwa kwa mitihani asisemi kwamba yeye labda anaonewa. Jaribiwa mtihani huu akajaribiwa mtihani ule, basi ajue kwamba ima yupo katika moja katika jambo mawili, ima anajaribiwa katika ule mtihani atakana ufaulu, au kwamba yeye kuna makosa ambayo ameyafanya, Allah anataka kumrejesha. Na ndio maana na hadithi ambayo Mtume sasa anasema mtala Allahu abdan bibala'in wa huwa fi tariqi yakrahuhu illa ja'ala dhalika albalaa kafaratan wa tahura, yani hajapatapo Allah subhanahu wa ta'ala kumjaribu mja yote na huyo mja yupo katika njia ambayo ilikuwa sio nzuri, anaichukia Allah, isipokuwa Kuwa kujalia ule mtihani kuwa ni kifutio cha yale makosa ambayo mja anawafanya na kitoharisho ambacho kinatoharisha yule mja. Bali mja anatakana afanye subra, avumilie, hakikishe kwamba anashinda katika ule mtihani na sio mwenye kushindwa katika ule mtihani. Na vishawishi vitamjia vingi sana, shetani atamshawishi, kadhalika wale waliomzunguka watamshawishi, kumwambia sawa, wewe ni mtu wa dini, lakini kwamba pia angalia upande wa pili, sio mkono mtupu, sio makadirio ya Allah na mkono upo hapo, umefahamu? Yaani hapo kuna mkono wa mtu na maneno mfano kama hayo ambayo watu huambizana. Hiyo ni sura Shura aya namba 30. Fa idha shahida al-abdu anna jamia ma yanaluhu min al-makruhi fasababuhu, asema mtu atakaposhuhudia, mja atakaposhuhudia kwamba yote yale ambayo anayopata katika mambo ambayo ya kuchukiza, sababu yake dhunubu ni yale madhambi yake, ishtaghala bitaubati wal istighfari min adh-dhunub, atajishughulisha na jambo la kutubia kwa Allah na jambo la kuleta istighfari kutokana na madhambi ambayo alikuwa ameyafanya. Na mja siku zote awe ni mwenye kudumu na istighfari, asisubiri kwamba mpaka atende maovu. Yaani wewe kwa siku sikupite istighfari 100 kwa uchache, sikupite istighfari 100 kwa siku, sababu kuna pahala unawezekana ukawa umekosea bila hata wewe mwenyewe kufanya nini, kujua kwamba umekosea. Na baadhi ya wakati mtu anafanya makosa, anafanya makosa mpaka anageuka yale makosa inakuwa ni jambo la kawaida, yani ishakuwa ni pati ya moyo wake, ni kwamba yeye hawezi akalikosa kosa lile, ishakuwa ni sehemu. Sasa huyu mja tunasema kwamba yeye alipata mughafala, mughafala ukaendelea mpaka akafikia pahala ndio akawa katika hali kama hii. Allati sallatahum alayhi, madhambi ambayo ndio sababu ya Allah kuwasalitisha juu yake, bisababu kwa sababu ya madhambi yake. Kwa hiyo mtu ajishughulishe zaidi kutoka na jambo hilo, an dhammihim, kuliko katika kuwasema vibaya hao watu, walumihim, na kuwalaumu, walwaqi'ati fihim, na kuwaudhi hao watu na kuwarejeshea mapigo, bali ajirejee mwenye nafsi yake kuliko moja kwa moja akawashambulia wale watu ambao walikuwa wanamshambulia yeye. Sababu wewe utakapokuwa umerudi nyuma, akesha ukaleta istighfari, akesha ukajiweka sawa sawa, ndio unajua kwamba kumbe mimi hapa nimefanya kosa fulani. Baadhi ya kati ya salafu saleh walikuwa wakisema, baadhi ya kati mtu anaweza akakuta chumu fi ahlihi, akakuta mikosi kwa watu wake wa nyumbani, yani madhara akakuta kwa watu wake, kwa mke wake, kwa nani yake, au kwa mnyama wake, au kwa kipando chake. Mbona hichi kipando kila wakati kinakuwa kibovu yani? Mbona kila wakati huyu mke wangu maneno maneno mengi yani? Mbona huyu kadha kadha kadha, si umefahamu? Sasa usije ukasema nimeuziwa nyenga, umefahamu? Au kwa watu wa nyumbani sijui tusemeje, tuseme nyenga, lakini kwamba yani kwamba mbona kila wakati mimi na hali hii tu, mimi tangu niingie kwenye ndoa sina furaha ya ndoa kabisa kabisa kabisa. Sasa zipo kauli zinazozungumzwa kwamba ile mtu alipoingia amekosa kuchagua alikuwa ndiye sawa, huo upande mwingine. Lakini kuna upande ambao kwamba mje mwenyewe akijiangalia kilivyokuwa anajua kwamba mimi nina kasoro hizi na hebu kwanza hizi kasoro zangu zitengeneze. Pap, ukishazitengeneza zile, usitizama na Allah anapokutengenezea mambo yako. Ukizitengeneza kasoro na Allah anakutengenezea yale ambayo wewe yanayokusaidia katika maisha yako. Wa idha raaita al-abda yaqau fi an-nas, kumwona mja sasa anaingia katika watu, kwa maana anaingia watu, idha adhuhu, pale ambapo anapomfanyia maudhi, wala yarji'u ila nafsihi, wala harejei katika nafsi yake, billaum, kwa kuilaumu, wal istighfar, na kutaka msamaha kwa Allah. Fa'alam, tambua anna musibatahu musibatun haqiqiyya, kwamba msiba wake ni msiba wa hakika, maanake balaa lake ni balaa la uhakika alikuwa yuko nayo. Wa idha taba, na atakapotubia, wastaghfara, na akaleta istighfar, qala, na akasema hadha bidhunubi, haya ni kwa sababu ya makosa yangu, sarat fi haqqihi ni'ma, inakuwa katika haki yake ni neema. Qala Ali bin Abi Talib karrama Allahu wajhahu kalimatan min jawahir al-kalam. Na hapa karrama Allahu wajhahu, hii ni kalima ambayo mashia wameingiza na ikaingia katika bia ambazo wameishi wanachuoni wengi sana, kwa hiyo zikawaathiri bia hizi.
Yaani katika hii bia hii kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinaingia watu tangu dogoni wamekulia navyo, lakini kuna mtu mmoja ndo ambaye alikuwa ameleta au kuna kipote ambacho kimeingiza watu wakafanya nini, wakakulia nalo jambo hilo. Kwa hiyo wakawa wanasema maana yake kwamba huyo Ali yeye ametofautiana na masahaba wengine. Kwa nini? Anasema kwa sababu hajasujudia sanamu. Kwa hiyo ndio maana karrama Allah wajhahu. Hiyo kwa masahaba ambao hawajapata kusujudia masanamu. Kwa nini hamjasema karrama Allah wajhahu? Kwa hiyo ni istilahi ambayo ilikuwa stahiki kuachiliwa kwa Ali bin Abi Talib. Wanachuoni wameeleza haya, kwa hiyo Sheikh Muqbil pamoja na wanachuoni wengine katika maulama wa hadithi. Sasa na hapa tunamuona Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba ametumia istilahi hiyo. Sasa si kwa maana labda iko sahihi. Hata ukienda katika baadhi ya vitabu kama vile vitabu ambavyo fiqh sunna utakuta kuna pahala pia anatumia karramallahu wajhahu anapomtaja Ali, fahamu kwamba ni katika istilahi au ni katika lafdhi ambazo zilikuwa zimeathiri katika yale mazingira ambayo watu walikuwa wanafanya nini, wanaishi. Na watu wakishakuzoeshwa jambo kuliacha inakuwa ni vigumu sana. Waswahili wanasema mzoeshe, zoea kuacha inakuwa vigumu, jambo lolote lile. Umefahamu? Sasa na mazingira yakiingizwa vitu kesha watu wakayazoea mambo hayo, utatuka nayo inakuwa ni vigumu sana. Yaani watu kuondoka katika hali ile kuja katika usawa inakuwa ni vigumu sana. Ndio maana ukakuta kwamba watu wa mwanzo katika miji hiyo walikuwa ni masufi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vya kisufi kutoweka mpaka leo bado vinakuwa ni vigumu, kwa sababu watu washafanya nini? Washavizoea. Kwa sababu vimeoteshwa mizizi na mizizi imekwenda na chini. Lakini kuna baadhi ya mambo yameondoka kwa haraka sana. Kama yapo ni katika baadhi ya sehemu, kama mwanamke akimaliza kukoga nifasi, akimaliza nifasi yake akitaka kukoga huwa anapelekwa kwa shekhe. Na shekhe yeye akienda pale, yule mwanamke anavishwa kanga moja tu, mke wa mtu, shekhe afumbi macho, hiyo mie tumefumba macho, lakini yeye ndo anamwangalia sasa. Au mwanamke akiingia katika ada yake, akisha akitaka kuolewa, kwamba tayari kwa mwari, akitaka kuolewa, akitaka nini, kwanza upelekwe kwa Shekhe Rukaria, enda fanini, enda tiwa baraka kwa siku 7, kisha baada hapo ndio anapelekwa kwa yule ambaye anakusudiwa kufanya nini, kuolewa. Sasa hizi ni hali ambazo kwa mbali. Yote hayo ni masufi ambao walikuja nayo. Ndio maana kwamba masufi hawana akili, yaani waya zao zimefetuka, kisha vile vile katika ubongo wao kuna mafuta ya taa. Waya zimefetuka, kisha pia kuna mafuta ya taa. Kwa hiyo huja na vitu vya kiajabu ajabu. Mwanamke mjamzito ikiwa mimba inamshurisha, nenda kamfidikize katika lindi la choo. Sasa unafikiria mtu anakuja na fikra kama hizo mzima huyo? Kwanza mwambie hebu njoo wewe tukupeleke mental tukukague. Ah, manake mke wangu mimi alipopelekwa katika lindi la choo nilikuwa karibu kujifungua, kajifungua bana kiwepesi kabisa. Mmoja akamwambia unafahamu mchezo wewe na lindi la choo. Sasa hizi ni hali ambazo anazileta yule mtu ambaye aliokuwa hana akili. Sasa haya mambo baada ya kuelezwa na kufahamishwa yakatoweka kwa kiwango ambacho kikubwa, lakini kuna baadhi ya vitu bado mpaka leo katika baadhi ya miji havijawa ni vyenye kutoweka. Lakini watu wanatakana kwamba wazidi kulingania na wazidi kuelewa. Sasa Ali bin Abi Talib anasema la yarjuanna abdun illa rabbahu, asimtaraji mja isipokuwa Mola wake, wala yakhafanna abdu illa dhanbahu, wala mja asiogope isipokuwa kuogopa dhambi zake, kwa maana ogope madhambi yake. Na huu ni msingi ambao mja akiweko nao basi anakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, yani ikawa kwake yeye kuna arraja, kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ikawa na hofu kutokana na madhambi yake, basi huyu Allah humpa kile ambacho anachotarajia na humwaminisha kutokana na ile hofu ambayo anayogopa. Na ndiyo msingi wa Ahlusunna wal Jamaa. Ukimwona mtu anarajaa tu, fahamu ameukiuka msingi wa Ahlusunna wal Jamaa. Ukimwona mtu ana hofu tu, fahamu kwamba ameukiuka msingi wa Ahlusunna wal Jamaa. Lazima mambo haya mawili yakusanyike ndio wewe uitwe sunniyun salafi. Waruwiya anhu wa an ghairihi, na panasimuliwa kutoka kwake na kutoka kwa wengine, ma nazala bala'un illa bidhanbin wala rufi'a illa bitauba, Haliteremki balaa lolote lile au halikuteremka balaa lolote isipokuwa kwa dhambi ambayo mja aliokuwa ameifanya, wala hapaondoshwi balaa hilo isipokuwa kwa toba ambayo mja anafanya nini, anayotubia akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Athalithu an yashhada al-abdu husna thawabi alladhi wa'adahu Allah liman afa wa sabara, ni mja kushuhudia na kujua ule uzuri wa malipo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia au amemwandalia yule ambaye alikuwa amemsamehe, yule ambaye alikuwa amesamehe na akawa amesubiri. Maanake mja ameudhiwa, yeye akasamehe kisha akasubiri, kama qala ta'ala, kama Allah alivyosema, jazaa'u sayyi'ati sayyi'atun mithluha, na malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Faman afa, baadaye Allah akasema faman afa, basi yule ambaye atakayesamehe wa aslaha, na akatengeneza, fa ajruhu ala Allah, huyo ujira wake utakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu la yuhibbu adh-dhalimin, hakika Allah hawapendi watu ambao waliokuwa madhalim, kama ambavyo kuja katika sura Shura aya nambari 40. Kwa maana mja anatakana kwamba awe yeye ni msamehevu, awe ni mwenye kutengeneza, kadhalika vile vile awe ni mwenye kushikamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma kana an-nasu inda muqabalati al-adha thalathatu aqsam, zama ilipokuwa watu wakati wa kukabiliana na maudhi wamegawanyika katika sehemu tatu. Dhalimun ya'khudhu fawqa haqqihi, kuna mtu ambaye dhalim anachukua zaidi ya haki yake, yeye ameudhiwa, basi yeye anakwenda anachukua zaidi ya ile haki ambayo alikuwa amenini na kutia adabu, kwa pili usirejee tena jambo hili. Kwa hiyo anachukua zaidi ya kile ambacho achukua yeye amefanya nini, amedhulumiwa. Kwa hiyo yeye anakuwa ni dhalim. Wa muqtasidun, na yule ambaye yuko kati na kati, ya'khudhu biqadri haqqihi, anachukua kwa kadri ya haki yake. Wa muhsin ya'fu wa yatruku haqqahu, na kuna mwingine yeye ni mwema, anakuwa anasamehe na anafanya nini, na anaacha ile haki yake. Ndio maana Allah akasema innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika yule ambaye mwenye kumcha Allah na akasubiri, hakika Allah hapotezi ujira wenye kufanya yalo kwa mema. Ndio huyu ambaye muhsin. Dhakara aksama thalatha, akataja vigawanyo vitatu fi hadhihi alaya, katika aya hii. Fa awwaluha lilmuqtasidin, na mwanzo wake na wale ambao wenye kuwa kati na kati, yani kwa maana wao wasatuha lisabiqin, manake wao wakawa wanachukua haki yake. Wasatuha, na walokuwa bora wake. Mfahamu wasat manake ni kitu cha kati na kati, hakiko katika ghulu wala hakiko katika jafaa, imekaa kati na kati. Na ndio maana tunasema hadhi ummatun wasatiyya, ni umma uliokuwa kati na kati, kwa maana kwa Kiswahili kingine nasema ni umma ambao ulikuwa bora, kwa sababu uko na kati na kati, hauko katika ghulu wala huko katika jafaa. Lisabiqina, kwa wale ambao walikuwa wametangulia. Wa akhiruha lidhalimin, na ya mwisho wake ni kwa wale ambao walikuwa wamedhulumu. Wa yashhadu nidaa almunadi yawm alqiyama, na akashuhudia wito wa yule mwenye kuita siku ya kiyama, ala liyaqum man wajaba ajruhu ala Allah, na asimame yule ambaye umewajibika ujira wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaqum. Athari hiyo angalia katika Durrul Manthur katika juzuu ya 7 kurasa 359. Anasema fala yaqum illa man afa wa aslah, hatosimama wakati itakapotolewa ulinganizi huo isipokuwa yule ambaye alosamehe wa aslaha na akatengeneza. Idha shahida ma dhalika fautu al-ajri bil intiqam wal istifa sahula alayhi sabru wal afu, atakaposhuhudia pamoja na huko kupitwa pamoja na kupitwa huko kiujira bil intiqam, kwa kule kulipiza kisasi, manake akashuhudia kwamba kumbe mimi nikilipiza kisasi kuna malipo yatanipita yatanikosa, wal istifa, na vile kutekeleza kile kisasi ambacho mimi nilikuwa nimekitaka kukitekeleza, basi yeye ataona bora aache kulipiza kisasi. Sahula alayhi sabru wal afu, yani kwake yeye kutaepusika subra na vile vile kusamehe, atakuwa ni mwenye kusamehe. Jambo ataliegemeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mja ambaye aliokuwa kwamba kweli amefungamana na Allah, yeye siku zote Allah ndio ambaye anamtanguliza katika hali zake zote. Lakini ambaye aliokuwa afungamana na Allah anasema hata tukifika kwa Allah ya leo hayo, tumefahamu. Yaani maneno ambayo anasema watu ambao walikuwa mtambui Allah, tukusubirie ya Allah, si ya leo hayo. Jamaa anakutesa, jamaa anakuonea, jamaa anakudhulumu, Kisha usubirie Allah yupo, wewe Allah mwenyewe yuko radhi. Sema maneno hayo, tumefahamu. Na sehemu kweli sheria ya Uislamu ikutaka kwamba upite katika njia zake upate haki yako. Kuna mambo mengine sheria ukisamehe basi sheria inakusema vizuri. Tumefahamu? Ile sheria yenyewe inakusema vizuri kwa yale ambayo wewe ulikuwa umeyasamehe. Arabiu, jambo la nne, yashhadu annahu idha afa wa ahsana awrathahu dhalika min salamati alqalbi liikhwanihi wa naqaihi min alghishi walghil. Mja atakaposhuhudia kwamba yeye atakaposamehe na akafanya vizuri, itamrithisha jambo hilo kutokana na salama ya moyo, moyo wake utasalimika kwa ndugu zake na kuwa ni msafi, min alghishi, kutokana na ghishi, walghilli, na mafundo, wa talabi alintiqam, na vile vile na kuacha jambo lile la kulipiza kisasi, wa iradati shari, na kutaka shari. Wa hasala lahu min halawati alafu, na patapatikana kwake yeye katika ule utamu wa kusamehe, ma yazidu ladhatahu, yale ambayo atakuzidisha ile ladha yake, wa manfaatahu, na yale manufaa yake, ajilan wa ajila, manufaa yake ya duniani na akhera, kwa maana yale yanakuja haraka na yale ambayo yanakuja kidogo kidogo duniani na akhera. Ala manfaati alhasila lahu bilintiqam, kuliko yale manufaa ambayo yanapatikana kwake yeye kwa kule kulipiza kisasi. Adhaafan mudhaafa, kutakuwa kunapatikana nyongeza na nyongeza kwa yeye atafanya nini, atasamehe. Wayadkhulu fi qawlihi ta'ala wallahu yuhibbul muhsinin, ataingia katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inapatikana katika sura Al-Imran aya nambari 148, wal Maida na vile vile aya nambari 93, na Allah anawapenda wale ambao wenye kufanya yale ambayo yalikuwa mazuri. Fayasiru mahbuban lillahi, asema inakuwa yeye ni mwenye kupendwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa hali yake hali ya yule ambaye ukhidha minhu dirham, imechukuliwa kutoka kwake dirham, fauwidha alayhi ulufan min ad-dananir, akawekwa badala yake maelfu ya dinari, dinaru, kwa maana pesa hizo nyingi sana zikawekwa kwake, kwa maana mfano wake ni mfano huu, amechukuliwa kwake yeye dirham moja, lakini pesa atakazopata ni nyingi sana. Na hapa mara nyingi ninaposoma tamko la dinaru hukumbuka faida ambao wanaeleza na chuoni kwamba dinaru, kwa maana pesa hii imeundwa na maneno mawili, dinu na nar, dinarun, yani kwa maana kuna dini na nar katika hii pesa. Yani ukitumia vizuri na dini, ukitumia vibaya narun, ndio maana ikaitwa dinaru, jamu yake ni danani. Naam. Fahinaidhin yafrahu bima min Allah, kwa hiyo wakati huo furahia yale ambayo yanatoka kwa Allah alayhi juu yake, adhamu farhi yakun, yani kwa furaha iliyokuwa kubwa sana ambayo itakokuwa kwake. Alkhamisu, ya tano, annahu alima annahu man taqama ahad qattu li nafsihi illa awrathahu dhalika dhullan yajiduhu fi nafsihi, kwamba yeye amejua ya kwamba hatolipiza kisasi yoyote yule kwa nafsi yake. Hiyo somo ya annahu, sio somo ya anna. Annahu alima, kwamba yeye ametambua annahu man takama, ya kwamba hatolipiza kisasi ahadun yoyote yule linafsi, kwa nafsi yake, illa awrathahu dhalika dhullan, isipokuwa kwamba mtu huyo jambo hilo tamrithisha udhalifu, yajiduhu fi nafsi, atalihisi yeye na atalipata katika nafsi yake. Fa idha afa a'azzahu Allahu ta'ala, na atakaposamehe Allah atamtia nguvu. Wa hadha, na haya, mimma, ni katika yale ambayo akhbara bihi sadiqul masduq, aliyatolea habari yule mkweli tena ambaye mwenye kusadikishwa. Haithu yakulu, pale aliposema, ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izzan, Allah hajapatapo kumzidishia mja wake kwa kule kusamehe isipokuwa humzidishia utukufu. Kwa hiyo mja akisamehe humzidishia utukufu, na hii katika hali zote za maisha ambayo mwanadamu au Muislamu anaishi. Sasa jitahidi kwamba katika upande wa kufanya nini, wa kusamehe. Falaizu hasilu lahu bil afwi, basi utukufu ni wenye kupatikana kwake kwa kusamehe. Ahabu ilayhi, jambo hilo linapendeza zaidi. Wa anfa'u min al-izzi, na lenye kunufaisha zaidi, min al-izzi alhasil lahu bil intiqam, kuliko ule utukufu ambao unapatikana kwake yeye kwa kulipiza kisasi. Hadha izzu fi dhahir, huu ni utukufu dhahiri yake. Wa huwa yurithu fil batini dhullan, lakini unarithisha batini yake dhullan. Wal afu dhullun fil batin, na kusamehe ni udhalifu katika batini yake, maana yake kwamba utanyongeka, lakini sawa, mimi nimesamehe. Wa huwa yurithu al-izza batinan wa dhahir, lakini inarithisha utukufu batin na kidhahir. Maana yake batini Kidhahiri wewe unakuwa unapata utukufu wa hali ya juu. Sadisu, sita, wa hiya min a'zami alfawaid, nayo ni katika faida ambazo ni kubwa sana. An yashhada anna aljazaa min jinsi al-amal, shuhudia kwamba malipo yapo katika jinsia ya matendo, namna utakapotenda ndivyo ambavyo utakapolipwa. Wa annahu nafsuhu dhalimun mudhnib, na kwamba yeye ni dhalim, yeye na mwenye kufanya madhambi. Wa anna man afa anin nas, na kwamba yule ambaye mwenye kusamehe kusamehe watu, afa Allahu anhu, kwamba na yeye Allah atafanya nini? Atamsamehe. Maana akajua kwamba mimi nafsi yangu kwamba inafanya dhulma na inafanya madhambi. Kwa hiyo akajua vile vile kwamba mtu ambaye atasamehe kwa samehe watu, yeye Allah atamsamehe. Wa man ghafara lahum ghafara Allahu lahu, na yule ambaye atakayewasamehe watu na yeye Allah atamsamehe, maana atamweka mbali na yale madhambi yake. Idha shahida anna afwahu anhu wa safhahu, basi mtu akashuhudia kwamba ule msamaha wake na kule kusamehe kwake, wa ihsanihi na ile ihsani yake, kwa maana afwahu anhum wa safhahu wa ihsanahu ma isaatihim, kwamba kusamehe kwake na safha vile vile ni katika msamaha, maana mtu akawa ni msafi, kufuta kabisa yale makosa ambayo alikuwa yuko nayo na akafanya ihsan, maanake na ile ihsani yake pamoja na ile isaa yao ilaihi, maanake ma isaatihim ilaihi, pamoja na ule ubaya wao ambao walikuwa wanaofanya kumfanyia yeye. Sababun, tambua kwamba ni sababu. Anasema la an yujziahu Allahu kadhalika min jinsi amalihi, kwamba Allah atakuja kumlipa yeye kwa jinsia ya matendo yake. Ayafu anhu, basi kwa sababu ya kufanya nini? Kusamehe, wasfahu, na kufuta kabisa lile jambo na kwamba nalo. Wa yuhsinu ilayhi ala dhunubihi, na huwa yanamjia yale mazuri kwake yeye kwa yale madhambi ambayo alikuwa amefanya yake. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia mazuri, yani kwa yale ambayo alikuwa yeye amefanya katika madhambi yake. Maana Allah humsamehe huyo mja, wayasfahu, na humfutia makosa yake. Yani kibara manake ilikuwa iwe akishuhudia hayo, akishuhudia msamaha wake anhum wasafhahu, na kule kusamehe kwake na kufanya kwake ihsani, ma isaatihim ilayhi sababun, kwa ni sababu la an yujziyahu Allahu kadhalika min jinsi amalihi yafu anhu wa yasfahu wa yuhsinu ilayhi ala dhunubihi, maana hufanya vizuri kwake juu ya yale madhambi yake, kwa maana ibara inarudi kwake yeye. Wayashulu alayhi afuhu wa sabruhu, na vile vile huwa ni wepesi kwake yeye, yani ule msamaha wake na subra yake. Wayakfi alaqilu hadhihi alfaida, na inamtosha yule ambaye mwenye akili faida hii. Maana mwenye akili siku zote faida hii inamtosha, maana kumbe mimi nikisamehe na mimi ninasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ambaye mwenye kumtanguliza Allah, huyo ndio ambaye anakuwa anafanikiwa katika ulimwengu. Na hapa duniani hatuko kwa mambo yoyote yale. Haya mambo ambayo tunayopita duniani, kwenda kule kwenda huku kwenda kule, katika mambo ambayo ya dharura tu, lakini la lazima hasa lilotuleta duniani sisi kumchunga Allah katika amri zake, kumchunga Allah katika makatazo yake, kwa maana tusiingie katika makatazo yake, zile amri zake tutekeleze. Sasa leo yale ya dharura tumefanya kuwa ni ya lazima, na yale ya lazima tumefanya kuwa ni ya dharura, kiasi ambacho sasa watu wakawa ni wenye kunyakuliwa na shetani katika upande huo, wakanyakuliwa wakanyakuliwa wakanyakuliwa, wakatolewa katika upande huo. Sasa unamkuta mtu anaamka alfajiri kubwa sana, hana swala yoyote, hana jambo lolote la kumtia, mpaka anaingia tena kitandani kwake, yeye yuko na mbio tu, hana kuswali, hana kujua kwamba Mola wake anasema nini, hana kujua kwamba Mola wake amekataza nini, hana habari hiyo kabisa. Manake huyu amebadilisha uhalisia wa maisha ambayo yeye ametakana aishi. Sabiu, saba, ya'lam, kutambua, annahu idha ishtaghalat nafsuhu bil intiqam, kwamba nafsi yake itakaposhughulika na nini, na kulipiza kisasi, wa talabi almuqabalati, na kutaka kwamba kukabiliana na lile jambo ambalo lilikuwa yeye amefanyiwa, daa alaihi zamanuhu, yani muda wake utapotea, tafarraka alaihi qalbu, na moyo wake utafarikika, yani kwa maana utakatika katika, utakuwa vipande vipande. Wafatahu min masalihihi, na yatampita katika yale mambo ambayo alikuwa na maslaha na yeye, mala yumkin istidrakuhu, mambo ambayo hayumkiniki kuyadiriki kwake, kwa maana kuyawahi kwake. Walaalla hadha a'zamu alayhi min almusiba, na huenda hili likawa ni kubwa zaidi katika msiba, allati ambalo Nalathu min jihatihim, ambalo yeye alikuwa amelipata kuliko yani kutoka katika ule upande wao. Maana hili huenda likawa ni msiba katika yale ambayo walikuwa wamepata kutoka katika ule upande wao wale ambao walikuwa wamemfanyia ile mabaya. Fa idha afa wa safaha faraka qalbuhu, basi atakapo samehe na akawa yeye amekuwa ni msafi kabisa, moyo wake unakuwa ni mzuri. Wahasamahu, na huzuia moyo wake limasalihihi, kwa yale maslaha yake. Wahasamahu, na moyo wake huzuia, fahamu, moyo wake kwa nini huzuia? Manake huzuia kwa ajili ya maslaha allati hiya ahamu indahu, ambayo ni muhimu zaidi kwake yeye, min alintiqami, kuliko kufanya nini, kulipiza kisasi. Athaminu, la nane, anna intiqamahu istifaahu, kwamba kule kulipiza kwa kisasi na kutekeleza yale ambayo alikusudia kuyatekeleza, ambayo yatakayopelekea kwamba yeye alipize kile kisasi chake, wa intisarahu li nafsihi, na kule kutaka kwake nusra kwa ajili ya kuinusuru nafsi yake, wa intisarahu laha, na kunusuru kwa ajili ya hiyo nafsi, yani itakuwa yeye huyo mja, maana anasema intiqamahu wa istifaahu wa intisarahu li nafsihi, inakuwa kwamba ni katika kuinusuru hiyo nafsi. Fa inna rasulallahi, kwa hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man takama li nafsihi qat, hajapatapo yeye kulipiza kisasi kwa nafsi yake hata siku moja. Kwa maana mtume wako yeye hajapatapo kulipiza kisasi hata siku moja kwa nafsi yake. Jambo linokuja kwa mtume likamhusu nafsi yake mwenyewe, mtume alikuwa halipizi kisasi. Hii inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana, tena inakuwa ngumu sana, kwa maana ngumu sana. Asema fa idha kana hadha khairu khalqi llahi, itakapokuwa kwamba huyu ni kiumbe ambaye alikuwa mbora katika viumbe wa Allah, wa akramuhum, na yeye ndio mtukufu wao, ala Allah, mbele ya Allah, lam yantaqim li nafsihi, yeye hajalipiza kisasi kwa nafsi yake, ma anna adhahu adha Allah, pamoja na kumuudhi yeye ndio kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, wayataallaqu bihi huquq ad-din, na vile vile kunafungamana kwake yeye na zile haki za dini. Wa nafsuhu, na nafsi yake, ashrafu nafsi anfusi, nafsi yake ndiyo nafsi ambayo ilikuwa tukufu mno katika zile nafsi. Wazkaha wa barraha, na ndiyo nafsi ambayo ilikuwa takasifu mno na ndiyo njema zaidi. Wa baadaha min kulli khulqi madhmum, na ndiyo ambayo nafsi ilikuwa mbali mno kutokana na kila tabia ambazo zilikuwa zenye kusema vibaya. Wa haquha bikulli khulqin jamil, na ndiyo inastahili zaidi kwa kila tabia ambazo zilikuwa nzuri. Wama hadha, na pamoja na haya falam yakun yantaqim laha, hakuwa yeye mwenye kulipiza kisasi kwa ajili ya nini? Ya nafsi yake. Simefahamu? Yani wewe unaweza ukaishi na ndugu zako wakakufanyia maudhi, au unaishi na mke wako akufanyia maudhi, au mke akafanyiwa maudhi na nani, na mume wake. Sasa maisha yanatakana kwamba watu wafanye nini? Wawe ni wenye kusameheana, wawe ni wenye kufanya nini? Wenye kusameheana. Na Muislamu wa kweli asaintekana kwamba neno la kuwa samehe hapa nimekosea si liwe ni lenye kukaririka katika mdomo wake. Sema samehe nionekane dhalili mimi, sisemi mimi. Na baadhi ya watu wako hivyo, yaani yeye hasemi kwamba amekosea, hasemi kwamba hapa nisamehe nimekosea, hasemi hivyo kwa sababu anaogopa kuwa nini, dhalili. Hii ni kwa wanaume na kwa wanawake. Yaani mwanamume yeye hajapata kusikilikana kabisa kumwambia mke wake kwamba nisamehe, au kumwambia mwenzake nisamehe, kwa sababu anaogopa nini? Kuonekana kwamba yeye ni fala. Tamko jingine mnatumia nini? Ha? Bwege, nyingine ha? Dhalili na mfano hayo. Kwa maana akisema kwamba samehe hapa nimekosea, sasa naona kama ataonekana na kuwa na sifa hizo. Hiyo halisia hauko hivyo, halisia ulivyo kwamba yeye anakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri mno, kwa sababu tayari wewe unakoshajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika na mwanamke naye anapokosea, basi awe ni mwenye kuleta msamaha. Na watu wanapochanganyika pamoja, sintofahamu zinakuwa zinapatikana. Kwa hiyo subra ni jambo muhimu, lakini vile vile kusameheana ni jambo ambalo lilikuwa muhimu. Na huyu ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hajapata yeye kulipiza kisasi. Fa kaifa yantakimu ahaduna, vipi atalipiza mmoja wetu linafsi, kwa nafsi yake, allati huwa a'lamu biha, Ambayo yeye ni mjuzi zaidi kwa nafsi yake, wa bima fiha min ashurur, na kwa yale ambayo yalikuwa ndani yake katika shari, wal uyub, na uyub. Bali rajulu al-arif la tusawi nafsahu indahu an yantaqima laha, bali mja au mtu ambaye alikuwa mtambuzi la tusawi nafsuhu, yani haifanyi nafsi yake kwa iko sawa sawa indahu kwake yeye, an yantakima laha, yani yeye kulipiza kisasi. Wala qadara laha indahu yujibu alayhi, wala haipi uwezo nafsi hiyo mbele yake, yujibu alayhi, ikawajibisha juu yake, intisaruhu laha, yani katika nusra kwake yeye. Mtu ambaye alikuwa mtambuzi hafanyi hayo, bali huwa anapambana na nafsi yake na huwa anaikandamiza nafsi yake. Tasi in udhi ala ma fa'alahu lillahi, ikiwa ataudhiwa yeye kwa yale ambayo anafanya kwa ajili ya Allah, au ala ma amara bihi min ta'ati, au kwa yale ambayo aliyoamrisha katika jambo la kutiwa Allah, au katika utiifu wake ambao yeye anaufanya kumtii Allah, wanahi anhu, na lile katazo ambalo lilikuwa yeye amekatazwa, mim maasiyati, katika jambo ambalo la kumwasi Allah, wajaba alayhi sabru, ni wajibu kwamba yeye asubiri. Walam yakun lahu alintiqam, wala pasiwe kwake yeye kwamba kuna intiqam, kulipiza kisasi. Fa innahu qad udhiya fillahi, hakika yeye ameudhiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ajruhu ala Allah, ujira wake upo kwa Allah mja huyu. Umeelewa? Ujira wake mja huyu unakuwa kwa Allah, sio kwamba ameudhiwa katika jambo la kufikisha dini baadaye akasema acha mimi hapa nilipize kisasi. Kwa mfano labda kupita sehemu mwalingania watu, baada ya kuwalingania watu wao wale watu wakafanya nini? Sema huyu jamaa huyu leo tumwekee ndita kumpiga mayai visa. Wao akachukua mayai visa yale ambayo alikuwa yenyewe sana, napita tu akakutupia nayo usiku. Baadaye unatafuta tafuta umuone mtu. Hiyo unajua kwamba hawa jamaa huwa wanakaa hapa sehemu maskani hapa, na mimi ndio ninapopita. Na wewe tena ukasema acha nipite hapa, mimi nitaenda kulipiza kisasi hapa. Na wewe ukaenda pale ukaenda kujisaidia siku asubuhi ile wakinini pale wasikalike, sio? La, dai anatakana kwamba asubirie katika yale maudhi ambayo anafanya nini, anaudhiwa, au akaenda kufanya maudhi mengine pale, au akafanya jambo la kuwaudhi wale watu katika majlisi yao, sababu ile tukio limetokezea pale, si katika jambo ambalo lilikuwa la sawa, bali mtu anatakana afanye nini? Asubiri, kwa sababu yeye ameudhiwa kwa ajili ya Allah. Bali hata kama umeudhiwa kwa nafsi yako, fanya subra. Walihadha kana almujahiduna fi sabilillah, kwa ajili hii ndio akawa wale ambao wenye kupigana jihadi kwa njia ya Allah, dhahabat dima'uhum wa amwaluhum fillah, zimeondoka damu zao na mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wengine wamepambana katika vita, wakapigana katika vita, matokeo yake kuna watu walidhuriana, baadaye wale waliowadhuru wale wamekuja kusilimu, wakawa katika Uislamu, wakawa wamekaa pamoja na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa masahaba ingelikuwa si watu wa kusamehe, si watu wa subra, mtu ingelipiza kisasi. Tumefahamu? Ingelipiza kisasi kwamba huyu aliniulia jamaa yangu katika zama zile, huyu alituulia sisi watu wetu. Unakuta kwamba baadaye anasilimu na yeye anakuwa katika mstari wa mbele katika wale ambao Waislamu. Mfano wake Khalid ibn Walid amewaua wengi katika Waislamu kabla ya kusilimu yeye, lakini matokeo yake anakuja kusilimu, akisha yeye ndo anakuwa katika amiri jeshi uliongoza jeshi la Waislamu. Sasa kwamba Waislamu hawakumbuki kwamba huyo mtu aliwaulia, la, wanakumbuka, lakini walisubiri na kuvumilia, na anajua kwamba huyu mja amerejea kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam takun madhmunata, yani hapakuwa na madhumuni ambayo yalopelekea kwamba wao wakawa ni wenye kulipiza kisasi kwamba kwa nini damu zetu zimemwagwa, vitu kama hivyo, bali walikuwa ni watu ambao wenye kuendelea. Fa inna Allah ashtara minhum anfusahum, sababu Allah amenunua nafsi zao, wa amwalahum, na mali zao. Thamanu ala Allah la ala alkhalqi, thamani ipo kwa Allah sio kwa viumbe. Faman talaba thamana minhum lam yakun lahu ala Allah thaman, basi yule ambaye atakayetafuta thamani kwa hao viumbe ajue kwamba kwa Allah hakuna kwake yeye thamani. Fa innahu man kana fi llahi khalfuhu kana ala Allahi khalfuhu, Yule ambaye atakayekuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kumalizika kwake, fanau khalafuhu bimaana fanau, kumalizika kwake. Kana ala Allahi khalafuhu, basi inakuwa kwa Allah ndiyo kubakia kwake, kwa maana nyuma atakuwa kuna vitu vimebakisha. Wa in kana qad udhiya ala musibatin fala yarji'u bil lawm, basi itakapokuwa kwamba ameudhiwa juu ya msiba arejee kujilaumu ala nafsi, juu ya nafsi yake. Wa yakunu fi laumihi laha shughlun an laumihi liman adhahu, na iwe katika kuilaumu ya nafsi yake kumeshughulika zaidi kuliko kulaumu kwake kwa yule ambaye alikuwa amemfanyia maudhi. Wa in kana qad udhiya ala hadhin falyutin nafsahu ala sabr, na ikiwa ameudhiwa juu ya hadhi yoyote, labda kuna fungu fulani alikuwa pewe seshwa lile fungu kwa dhulma, basi naifunge nafsi yake katika subra. Fa inna naila alhududhi dunahu amrun amarrun min as-sabr, sababu jambo la kupata zile hadhi lipo kwa ajili yake ni jambo ambalo lilikuwa chungu zaidi kuliko jambo la kusubiri. Kwa hiyo aifunge nafsi yake katika kusubiri, kwa sababu haitokubali nafsi kusubiri, sababu ni jambo ambalo lilikuwa gumu, ni jambo ambalo ni kuumiza sana. Mathalan inatokezea pahala ushawasiliana na mtu anakwambia kwamba wewe una milioni 20 umempa mtu fulani, anakuletea hizi milioni 20 ndani ya temu hii, kwa hiyo hizo ni zako wewe hizo milioni 20. Kisha jamaa akaingia nazo mitini, nakuaje? Ikapita siku ile hujaona ile milioni 20, ukampigia simu ukamwambia mimi nilimpa na akasema nazileta, basi hajaja mpaka leo. Sijui hata na nini huyu jamaa, na simu nikimpigia hapatikani. Huyu jamaa siku ya tatu yake unakuja kuonana naye inakuwaje? Wewe ambaye milioni 20 ilikuwa ikifiki kwako wewe, inakuwaje? Kwanza utamsikiliza kistaarabu yani. Alipigiwa simu na kwamba analetea mzigo wangu vipi yani? Akesha utaangalia ile si yake maneno yake. Baada ya hapo sasa mtu anakuja juu kwa sababu ile nafsi yake amejua nini maana ya milioni 20. Sasa inakuwa ni vigumu sana kusubiri. Sasa Muislamu wa kweli anatakana asubiri, ajue kwamba si lolote si chochote. Faman lam yasbir ala harri alhawajir, yule ambaye alikuwa hakusubiri katika lile joto la kuhama kwake. Hawajir ni jamu ya hajir au hujr, kwa maana yeye msafiri huyu amehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, njiani kuna joto jingi sana, ndo anasema ambaye alikuwa hajasubiri katika joto la zile safari zake za kuhama, wal amtar, na mvua ambazo zinompata, wa thuluj, na theluji, wa mashaqqati al-asfar, na mashaka yale ya safari, wa lususu tariq, na vile vile wizi wale ambao walikuwa njiani, au kwa jina jingine wanaitwa qata'u tariq, majambazi. Wa ila, ikiwa hakusubiri hivyo, fala hajata lahu fil matajir, hakuna haja kwake yeye kufanya biashara, akajiingiza katika sehemu za kufanya biashara, maana zile biashara za kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hakuna haja. Yeye si mtu ambaye akusubiri katika hilo. Ajue katika safari kuna mambo ambayo yanaweza yakamfika na yanaweza yakamkuta mambo hayo, basi akimkuta awe ni mwenye kushikamana na subra. Wa hadha amrun ma'lumun inda an-nas, hili ni jambo ambalo kwa maarufu mbele ya watu, anna man sadaqa fi talabi shay'in min al-ashiya'i badala min as-sabri fi tahsilihi, yani kwa maana mtu ambaye alikuwa mkweli katika kutafuta jambo yale mambo, basi kuchukua yeye mbadala katika jambo la kusubiri katika kulipata jambo hilo, biqadri sidqihi fi talabihi, kwa kadri ya ule ukweli wake katika kutafuta kwake, ndiyo inakuwa sababu ya yeye kulipata jambo hilo. Al-ashir, yashhada ma'iyata Allahi ma'ahu idha sabara, kushuhudia ule upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, idha sabara, pale ambapo atakaposubiri, wa mahabbata Allahi lahu, na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake, idha sabara, pale ambapo atakusubiri, waridhahu, na zile radhi zake. Kwa maana achunge jambo hilo, ajue kwamba mimi ninasubiri ili nipate mapenzi ya Allah, mimi ninasubiri ili nipate radhi za Allah, mimi ninasubiri ili mimi niwe katika jambo kadha kadha kadha, katika yale ambayo mja anatarajia kutoka kwa nani? Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana Allahu ma'ahu, na yule ambaye atakayekuwa Allah yuko pamoja naye, dafa anhu anwaa al-adha, basi huzuia zile aina za maudhi, walmudhirrat, na yale madhara au aina za madhara, ma la yadfa'uhu anhu ahadun min khalqi, mambo ambayo hawezi yoyote yule kuwazuia katika viumbe wake.
Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wasbiru, nasubirini, inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Subiri na huku fanya zile hatua ambazo sheria ya Uislamu ilikutaka uzifanye, utakuja kuona kwamba utatuzi unatatuka katika hali tofauti. Qala ta'ala, akasema Allah, wallahu yuhibbu sabirin, Allah anawapenda wenye kusubiri. Alhadi ashara an yashhada anna sabra nisfu al-iman, kushuhudia kwamba subra ni nusu ya iman. Wala yabdulu min imanihi jaza'u fi nusrati nafsihi, kwa hiyo hakukai mbadala ya imani yake malipo katika kuinusuru nafsi yake. Maana yake fala yabdul min imanihi jaza'u fi nusrati nafsihi, hapakai mbadala wake katika ile imani yake kwa malipo ya kutaka kuinusuru nafsi yake. Fa idha sabara faqad ahraza imanahu, basi mtu akisubiri anakuwa amewekea ulinzi nafsi yake na amewekea kinga nafsi yake. Wasanahu minan naqs, na ameikinga nafsi hiyo kutokana na mapungufu. Wallahu yadfa'u 'anil ladhina amanu, na siku zote Allah huwanusuru na huwakinga wale ambao walikuwa wameamini. Thani ashara yashhada anna sabrahu hukmun minhu, kwamba subra yake ni hukumu ambayo inatokana yeye ala nafsi, juu ya kuihukumu ile nafsi yake. Wa qahrun laha, na vile vile ni kuitoza nguvu hiyo nafsi yake. Wa ghalabatun laha, na vile vile kuishinda ile nafsi yake. Wa mata kana an-nafs maqhura ma'ahu maghluba, wakati wote itakapokuwa nafsu makhuratan maahu maghlubatan, tena ikawa kwamba imetozwa nguvu pamoja na yule mtu wake au ni yenye kushindwa, lam tatma fi istirqaihi, nafsi haitatumaini kwamba kuna siku mtu labda kutapatikana ulaini kwake yeye. Wa usrihi, na vile vile nafsi haitotumaini siku moja kwamba huyu mtu wake itamuingiza katika kupambana na adui yake. Usri wanasema wanachuoni maana yake uqul adu al-mahari, yani kwa maana kumuingiza yule adui katika yale mapambano. Wa ilqaihi fil mahalik, wala hii nafsi haitotumaini siku moja ikawa na matarajio kwamba kuna siku hii nafsi mtu wake itamuingiza katika sehemu ambazo za kuangamia, kwa sababu tayari nafsi imedhibitiwa, imetozwa nguvu. Siku zote mtu akiwa nafsi yake anaitozwa nguvu anaweza kuiongoza katika pahala ambapo liko sawa, lakini ikiwa nafsi sasa ndiyo kiongozi na yule mtu mwenyewe anaongozwa, kwa hiyo anatoza nguvu nani hapo? Ni mtu. Nafsi ndio imemtoza nguvu mtu. Namuona kwamba huyu mtu anaaibika kabisa katika hadhara jahara za watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafsi yake alikuwa anafanya nini? Anaielekeza vile inavyotaka. Wa mata kana muti'an laha, na wakati wote atakapokuwa kwamba yeye mwenye kuitii nafsi yake, samia minha, tena mwenye kuisikiliza nafsi yake, makuhuran ma, tena ametozwa nguvu pamoja na nafsi yake, lam tazal bihi, yani hatoacha kuwa katika hali hiyo mpaka ile nafsi itamwangamiza. Au tatadarakahu rahmatan min rabbi, au kudirikiwa yeye na zile rehma, rahmatun min rabbi, rehma zitokazo kwa Mola wake. Walau lam yakun fi sabri illa qahruhu li nafsihi, itakapokuwa hakuna katika subra isipokuwa ni kutoza nguvu li nafsi, kwa nafsi yake, wa shaitani, na yule shaitani yake, hina idhin yadhharu sultanu alqalb, basi hapo panadhihiri ile nguvu ya moyo. Kwa maana hapakupatikana katika subra jambo lolote lile isipokuwa ule kutoza nguvu nafsi yake, akaitoza nguvu ikawa sasa nafsi ameimiliki, basi elewa hapo patadhihiri nguvu ya moyo, kwa maana tunaita ile spiritual power, nguvu ya kiroho. Wengine mpaka waambie hivyo ndio wanafahamu haraka, waambie kwa lugha nyingine. Kama ukiambia alhaddu manake taarifu, taarifu manake kwamba maelezo inaelezea kitu fulani, bado anakuwa hajakuelewa, lakini wewe mwambie definition, haraka sana kashakuelewa. Ukimwambia tu definition tayari kashakuelewa kabla hata hujatoa hayo maana yako ya Kiswahili. Kwa sababu gani? Kwa sababu sekula ndo ambayo kaifahamu haraka sana. Lakini ukimwambia maana ya kitu hichi ni maana fulani, bado anakuwa hajaelewa. Lakini wewe imeandikwa pale at-taarifu, mustalahi taarifuhu kadha, mustalahi maana yake maelezo yake ni haya, basi ambia kwa maana au maelezo ndo nini yani maana yake hii kwa lugha nyingine definition. Hapo sasa mmekuelewa, tumefahamu. Ndio hali zetu hizo. Tuthbitu junuda, unaithibitisha ile jeshi lake, wayafrahu, na upatikana furaha, wayakuwa na upatikana nguvu.
Wayatrudu aduwa anhu, na umfukuze mbali yule adui ambaye anatokana naye. Thalithu ashara an ya'lama annahu in sabara fallahu nasiruhu wala bud. Anasema an ya'lama, kutambua, annahu in sabara, ikiwa atasubiri, basi Allah ndiyo ambaye wakumnusuru yeye, hakuna budi, ndiyo ambaye wakumnusuru wakumsaidia. Wallahu wakilu man sabara, na Allah ni wakili yule ambaye mwenye kusubiri. Wa ahala dhalimahu ala Allah, na atamdhoofisha yule dhalimu wake mbele ya Allah. Ahala bimaana istadhafahu, dhalimahu, yule dhalimu wake, ala Allah, mbele ya Allah. Waman intasara linafsihi, lakini na yule ambaye atakayekuwa yeye anataka nusra au anainusuru nafsi yake, wakalahu Allahu, basi Allah hufanya nini? Kumwakilisha ila nafsi, katika nafsi yake. Kwa hiyo anakuwa ni mtumwa wa nafsi yake, anakuwa ni mtumwa wa nafsi yake, hawi kwamba yeye ni mtumwa wa Allah na hawezi kabisa kupata nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakana huwa nasiru laha, kwa hiyo anakuwa yeye ni mwenye kuinusuru nini? Nafsi yake. Fa aina man nasiruhu Allah khairun nasirin, yuko wapi yule ambaye mwenye kumnusuru, mwenye kumsaidia yeye ni Allah ambaye ni bora kwa nusuru. Ila man, kwa yule ambaye nasiruhu nafsuhu, ambaye kumnusuru yeye nafsi yake, ambaye ni ajazu nasirin wa adhafuhu, ambaye huyo ni mwenye kushindwa katika wale ambao wenye kushindwa kunusuru na ni madhaifu wake. Rabiu ashara anna sabrahu ala man adhahu, kwamba subra yake juu ya yule ambaye alikuwa amemuudhi, amemfanyia maudhi, wahtimalahu lahu yujibu rujua asmihi, kwamba subra yake juu ya yule ambaye alimuudhi na kuvumilia kwake kunawajibisha rujua khasmihi, kurejea kwa yule khasmu wake, an dhulmihi, kutokana na ile dhulma yake, wanadamatahu, na kujuta kwake, waitidharahu, na kutoa kwake nyudhuru. Manake wewe ukasubiri na kisha ukavumilia na ikawa kwamba hukurejesha maudhi, basi yule ambaye khasmu wako atakuwa ni mwenye kuachana na ile dhulma na atajuta, na vile vile atatoa udhuru. Walaumu nnasu lahu, na watu watakuwa wanamlaumu vile vile. Fayaudu baada idhaihi lahu mustahyan minhu nadiman ala ma faalahu. Nasema fayaudu baada idhaihi lahu, rejea baada ya kumfanyia maudhi huyo, mustahyan minhu, hali ya kuwa ni mwenye kumwonea haya, nadiman, tena mwenye kujuta, ala ma faalahu, juu yale ambayo alikuwa ameyafanya. Bali yasiru, bali atakuwa muwali lahu, atakuwa ni mpenzi wake. Hadha maana qaulihi taala, hii ndio maana ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, idfa billati hiya ahsan, zuia kwa lile ambalo lilokuwa zuri. Idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, amaki yule ambaye alikuwa baina yako wewe na baina yake kuna wadui, kaannahu waliyun hamim, ikana kwamba ni kipenzi ambaye alikuwa dhati, kipenzi ambaye alikuwa kweli. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wakutani nayo hayo isipokuwa wale ambao walikuwa wamesubiri, na wala hatuwapata hayo isipokuwa wale ambao wenye hadhi ambayo walikuwa juu. Alkhamisu ashara rubbama kana intiqamuhu, wakati mwingine inakuwa ule kule kulipiza kwake kisasi, wa muqabalatuhu sababan, na kukabiliana kwake yale maudhi ni sababu li ziyadati sharri khasmihi, kuzidi shari kwa yule khasmu wake, wa quwwati nafsihi, na ile nguvu ya nafsi yake kuzidi ule ubaya na adhabu yake, wa fikratihi, na zile fikra zake, fi anwa'i al-adha, katika aina za maudhi, allati, ambazo yusiluha ilayhi, ambazo anazifikisha kwake yeye yule. Kumbe huyu jamaa nimemfanyia hivi, yeye kalipiza hivi, subiri nitamletea kombora zaidi kuliko lile. Kwa hiyo maanake inakuwa ni ziada ya maudhi, kama huwa almushahad, kama ambapo jambo hilo linavyoonekana katika maisha halisi. Fa idha sabara, basi atakaposubiri, waafa, na akasamehe, amina min hadha ad-darar, kupata amani kutokana na madhara haya. Wala aqilu la yakhtaru a'zama ad-dararain, na mwenye akili hachagui lile ambalo kwa kubwa zaidi katika yale madhara. Mwenye akili hachagui, na ukimwona kwamba amechagua katika hayo, elewa kwamba huyo ni mtu ambaye aliokuwa hana akili. Kama masufi wale, utamkuta kwamba yeye amewekewa sunna swali usiku rakaa 11, lakini yeye anakwenda kujichagulia jambo ambalo anajulikana kwamba hili lina madhara, si jambo lilokuwa la sawa. Na swala rakaa ngapi? 41 au zaidi ya hizo. Kisha sasa anakuja asubuhi, anakwenda kwenye kazi zake pale, sema mimi jana bana nifanye ibada sana, labda anauza samaki, Muuza samaki analala pale pale, kama anakuja anapora kila kitu pale, hajaamka kabisa. Sababu mtu akiwa usiku umempitikia kwa yeye hakulala, huyu mchana hawezi kabisa kufanya pirika zake. Atafanya nini? Atalala tu. Baadaye anakuja jua sasa, anamwambia na nukuu, Mungu, yani usiku umekuabudia usiku mzima, yani leo watu wameniibia na wewe upo. Umefahamu? Allah amemtia adabu. Allah amemtia adabu kutokana na kule kufanya kwake bidaa, jitia madhara kwa mambo ambayo yalikuwa si sawa. Sasa mwenye akili hawezekani kabisa kuwa katika hali kama hiyo. Bidafi adnahuma, yani kwa kuzuia ile ambalo kwa la chini yake. Wa kam qad jalaba al-intiqam wal muqabala, mara ngapi hupelekea kule kulipiza kisasi na kukabili maudhi kwa maudhi, min sharri, katika shari zile, ajuzu sahibihi an daf'ihi, kushindwa kwa mtu wake kukinga ile shari. Wa kam kad dhahabat an-nufus wa riasati, mara ngapi ngapi kumeondoka nafsi na zile tawala zimeondoka, wa amwali na mali. Lau afa almadhlum la baqiyat alayhi, lau kwamba ingesamehe yule ambaye mwenye kudhulumiwa basi ingebakia hayo. Nimefahamu? Lau kwamba ingesamehe akatumia busara, labda kiongozi wa nchi akasamehe kwamba labda ameudhiwa katika jambo fulani, akasema lazima tukalipize kisasi katika sehemu fulani, hapo raia utawaondosha, hapo nafsi zitaondoka, na hapo kuna vitu vingi kabisa vitakuwa ni vyenye kuondoka. Lau kwamba ingelisamehe. Kadhalika vile vile mtu katika maisha yake ambayo anayoishi ya kawaida, yani hapa ni apate kuakisi, yani kwamba kuna vitu anatakana kwamba asamehe, samehe kwake ndio kunabakia kwa baadhi ya vitu vingi. Asadisu ashara anna man i'tada al-intiqam wa lam yasbir la budda an yaqa fi dhulm, yule ambaye atakayechupa mipaka katika kulipiza kisasi na akawa hakusubiri, hapana budi lazima ataingia katika dhulma, kwa sababu siku zote mtu analipiza kisasi ima kama atalipiza kisasi kwa mujibu vile vile basi ni nadra sana, lakini mara nyingi ima atachupa mipaka katika kulipiza kwake kisasi. Yaani labda mtu ulilembea tu wewe jiwe, bahati mbaya ulikuwa unapiga ndege, jiwe likaenda kuanguka katika kioo cha nyumba ya mtu ikavunja kioo, jamaa anakuja kubomolea nyumba nzima. Umefahamu? Unajua hichi kioo umekinunua wapi hichi? Kwa hiyo anakuja anabomoa nyumba nzima. Sasa huyo amechupa mipaka, hajachupa mipaka? Amechupa mipaka. Kioo kwa nyumba nzima. Wapi na wapi hapa? Na tena nakwambia hichi kioo changu hichi, nyumba zako tano zinatoka hapa. Nasallallahu alaihi wasallam. Naam. Anasema fa inna an-nafsa la taqtasiru ala qadri al-adli alwajib la, nafsi haifupiliziki katika kile kiwango cha uadilifu ambacho kwa ni wajibu kwake, la ilman wala irada, si kwa kujua wala si kwa kutaka. Wa rubbama ajazat an al-iqtisari ala qadri al-haq, wakati mwingine ushindwa kufupilizika katika kile kiwango cha haki. Fa inna al-ghadaba yakhruju bi sahibihi ila haddi la yaqilu ma yaqulu wa yaf'al, hasira siku zote hutoka pamoja na yule mtu wake kwenda katika ule mpaka wa sehemu ambayo kwamba mja sasa kawa hafahamu chochote kile ambacho anachokisema wala anachokifanya. Huyu anatoka na hasira zake anakwenda pale anasema maneno makali. Leo unaambia wewe si ulisema jambo fulani? Hasira tu zile. Sikujua mimi kwamba kitu gani nilichokuwa nakisema pale. Hasira ndio zilizonipelekea vile. Sasa hasira, mtu anatakana kwamba adhibiti hasira zake. Ndio maana Mtume swalla salam akasema laisa shadidu bisur'a inma shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadab. Si hodari wala si mtu ambaye shupavu yule ambaye anawaangusha watu kwa mieleka, lakini mtu ambaye alikuwa hodari na mwenye nguvu na shupavu ni yule ambaye anazuia nafsi yake wakati wa kughadhibika. Pale unapoghadhibika wewe unaizuia nafsi yako, yaani huyu amekufanya jambo la maudhi, wewe unaizuia nafsi yako, uchupe mipaka katika kurejesha yale maudhi. Fabainama huwa madhulumu yantadhiru an-nasra wal izza, wakati ambapo yeye yupo amedhulumiwa anasubiri nusra na ule utukufu. Idha nqalaba dhaliman, atakapokuwa kwamba amegeuka akawa ni dhalim, yantasiru maktu wala uquba, yani kwamba yeye sasa akageuka akawa kwamba ni mwenye kudhulumu, yani huwa anasubiri almaktu, Almaktu maana kwamba kuchukiwa, wal uquba, na yale mateso. Kwa maana huyu mja inakuwa sasa akifanya dhulma, ina maana kwamba ile dhulma inageuka sasa huyu mtu kuingia katika sehemu ya kuchukiwa na vile vile kupatikana adhabu kwake yeye kwa yale ambayo alikuwa ameyafanya. Asabiu ashara anna hadhihi madhlama allati dhalamaha hiya sababu imma litakfiri sayiatihi au rafi darajatihi, ile dhulma ambayo ilikuwa imefanyika katika nafsi yake, ima ni sababu ya kusamehewa yeye madhambi yake, au rafi darajatihi, au kunyanyuliwa daraja yake. Idha intaqama, atakapolipiza kisasi, walam yasbir, wala ikawa hakusubiri, lam takun mukaffirata lisayiatihi, haitokuwa ni yenye kufuta madhambi yake, wala rafiata lidarajatihi, wala yenye kunyanyua daraja yake. Maana yake hii dhulma kufanyiwa ile nafsi yake inakuwa ni sababu tosha, ikiwa kwamba amesubiri, ya yeye kusamehewa dhambi zake, kadhalika vile vile kunyanyuliwa ile daraja yake.